Good people, welcome back to our YouTube channel, and today I'm back with another interesting video. So today guys, I'm in Pipeline and I have an amazing guest with me here. He'll introduce himself before we start the video. And then guys, if you're a new member of this family, don't forget to subscribe to our channel, like our videos, share and comment. So for the returning subscribers, I thank you very much for your loyalty. That's the best you can on. Thank you very much. Okay, unaitwa nani?
Naitwa Dan, nimezaliwa Macha. Nimekuwa na shida kutoka kuanzia utotoni, tangu mamangu age dunia. Kafikia mahali sasa nimeachwa na baba na shosh, but ikafikia mahali shosh akagonjeka. Kaa niko class 5 6 hapo. Sasa ikakuwa sasa mashida sasa ndio
Ongezeka sasa.
ikaongezeka sasa ikakuwa juu shosh amegonjeka na ndiye alikuwa anatushughulikia, dada alikuwa na familia ingine. Sasa sisi hakuwa anatushughulikia.
So hata kabla mamako akufe alikuwa na bibi mwingine
Mamangu sasa ndio alikuja kudedi, alikuwa na bibi mwingine wakaachana.
na akaoa tena.
Sasa ndio aoe mamangu sasa.
Na we mamako. Oh.
Sasa ikafikia sasa amefika mahali sasa mamangu venye aliaga, si alioa bibi mwingine. Sasa kuoa ule bibi mwingine ikaendelea hivi ikaendelea hivi ikakuwa sasa shida, haezi kubuyia hata nini. At least mara ya kwanza alikuwa anatoa hata kama ni mafuta ananunua saa zingine unga, but ikafikia mahali unapata hadi unga haezi nunua, mafuta haezi nunua, haezi nunua hata nini, hata nguo ni shida. Ama tulizaliwa mimi na sistangu
Na mlikuwa wangapi? Ama mdogo ama mkubwa?
mdogo wangu sasa.
Oh.
Ni sasa venye alizaliwa ndio mathangu akadedi.
Akadedi. Oh, pole.
Sasa shida imekuwa kutoka kuanzia hiyo time sasa hadi kufikia time sasa niko juu. Ilifikia mahali ukapata hadi shule kuenda ni shida, juu naenda sijakula. Najikaza, nijikaze tu nijipambane na maisha.
Bora usome.
Bora tu unapata kuna mafriends wenye wanani encourage, wananipea chakula saa zingine.
Usome. Oh.
Unaona?
Eh.
Saa zingine tuseme friend yako hayuko. Unajua kama hujabeba chakula, si kila mtu ako na roho ya kusaidia hii dunia.
Eh.
Atakosa kukupa. Unaona? Na utashinda tu hivyo, itafika mahali hadi unaanza kuokota okota zile chakula kwa chini chini. Sasa wewe unangoja time watu bell imering ndio warudi sasa kwa class.
Wamemaliza kukula. Class.
Wewe na wewe unapambana na venye utakota zile machakula kabla masaa za kuingia kwa class hivi.
Na kuokota. Ifike.
Sasa mimi nimepambana tu ikakuwa mimi si ati nilikuwa mnyonge kwa shule ama nilikuwa sielewi kitu, nilikuwa tu mjanja juu unapata nilikuwa on top 10.
Oh, hiyo ni poa.
Unaona? Sasa mimi nilipambana venye naweza but sikuweza kuwafikia. Nilipambana hadi nikafika class 8 na hiyo mashida yote bado. But after kufika class 8 ndio yule sasa baba akakuwa aje, yeye si babangu, yeye si amenizaa, nilikuja na mama.
Mamako.
Unaona? Sasa ikakuwa sasa shida ndio sasa imezidi sasa.
Sasa hizi masaa zenye sasa anasema wewe si mtoto wake na sister yako je?
Sistangu anasema ni mtoi wake.
Eh?
But ile anasema ni mtoi wake ni kuongea tu na mdomo, but matendo Unaona?
Hakuna. Eh.
Sasa ikakuwa unajua msichana anakuanga very risk, ina risk.
Eh.
Akachukuliwa na maaunty zangu. Yeye akapata tu form, yeye akasoma
Eh.
hadi form 4. Mi nao masomo yangu ikaishia tu hapo class 8.
Class 8. Eh.
Sikufanya hadi KCPE registration juu hakukua, haikuwa, mzazi si ameshanikana, sasa ikakuwa masomo imeisha hii.
KCPE imeisha.
Sasa nikaingia kwa maaunty zangu sasa, ma relatives sasa wakina mathe hivi, wakina baba wote hivi, side zote, kiangalia usaidizi kama naweza rudishwa at least nisome juu nilikuanga na interest ya kusoma.
Shule. Oh.
Sasa ikafikia mahali ukapata hao ma relatives, ukienda kwa huyu anakuruka, ukienda kwa huyu anakuruka. As in, nilienda kwa mmoja, ni auntie yangu, mtoi wake ako class 8, mimi nao niko class 8. Aliniuliza tu swali hadi mimi nikashindwa nitamjibu aje. Aliniuliza nitasomesha wangu ama ni wewe? Unaona? Na ni auntie yako, hebu imagine. Sasa wewe umeenda hapo ndio unaenda kujificha, at least upate usaidizi, but penye unaenda unapata ndio worse.
At least upate usaidizi.
Ikakuwa sasa inakuwa hadi chakula ni shida, na teta tunamuongezea budget.
Na ulikuwa
Tunacheki sasa sister yangu sasa venye alipelekwa huku sasa kwa anti yangu huyu mwingine, ikakuwa sasa ikawa na gombana gombana na anti yangu sasa, ikakuwa sasa bado hapo amerudishwa huku. Sasa sio akakaa akakaa akaona, "Ai, hapana, afadhali kwenye niliku."
kwenye alikuwa
Sasa ndio akarudi sasa akaenda kukaa na anti yangu naye huyo sasa akachange akakuwa anambeba tu kama mtoto.
anti yake.
Sasa ikafika mahali mimi sasa ikafika sasa nimeona enyewe sasa nimemaliza kama miaka 2 sijaenda shule. Si ni hivyo sasa.
Eh,
Tatu, watu nilikuwa nasoma nao class 8 wako form 3 wanaenda form 4. Sasa ndio ikafikia sasa nikakufa hadi roho, nikaona sasa enyewe masomo imeisha hivyo.
oh, umekaa sana. Mm.
Unaona? Ndio sasa nikapata msee akaniambiaje, huyo tu anti yangu tu bado, huyu mwingine sasa mwenye alikuwa na sister yangu sasa akaniambiaje, naweza kupeleka pahali hivi usome hata kama ni welding course fulani.
Eh, huyo tu. Oh, eh.
Unaona? Ndio akanipeleka kwa msee, venye alielezea yule msee, huyu ni wa sister yangu, hana mama nini, ikakuwa sasa nimepata kazi, juu nilikuwa nalipwa 200.
Kwa siku
Na nafunzwa kazi. Nafunzwa kazi but nalipwa 200 na nabaiwa lunch.
unafunzwa na unalipwa. Oh. Oh, hiyo ni poa.
Sasa ikafikia mahali ikakuwa sasa nilikuwa nakaa mimi, anko yangu mwingine Books alikuwa mgonjwa. Sasa ikakuwa tunakaa kwa nyumba watu kaa tano hivi wenye ni wa familia, wenye sio wa familia. Na ni keja tu room moja tu kijiji.
Oh.
Sasa ikakuwa guka yangu inakuwa, mimi niliacha hiyo era juu ya guka yangu wenyewe. Juu ilikuwa ni msee wa pombe. Unaona? As in anaitwa kama mimi na ni msee wa pombe. Na yeye alikuwa anapenda pombe zaidi ya maisha ya.
Yeah.
Sasa ukapata huyu mtu ni mgonjwa na anataka juu anajua uko wera na unapata kakitu, hebu nibuyie pombe.
Eh.
Ile unamwambia mimi sina do ya siwezi kubuyia pombe, ukidai nyama nakuletea.
Mapombe. Mm.
But siwezi kubuyia pombe ukiwa hivi na siwezi.
Pombe.
Sasa ikafikia mahali ikakuwa chuki. Ikakuwa ni kama chuki. Ni guka yangu sasa mwenye amezaa mamangu but hataki kuniona.
Saa hakutaki. Eh.
Unaona?
Eh.
Sasa ile sasa unajua yeye ndiye cooks na akiambia uncle, huyu kijana ananidharau. Unaona? Naye huyu auntie ambiwe huyu kijana ananidharau. Yeye atachukulia tu hivyo, hatafuatilia ajue shida ni gani. Na mimi sitashinda ati kushinda kuambia ati nimekosana guka juu ya pombe ama nini ama nini. Mimi sasa venye auntie yangu alikuja akasema hata hiyo kazi juu inasemekana ndio unaringa nayo, hiyo kazi nitakuharibia. Unaona?
Mm.
Si akaenda akaharibu.
Yeye na karibu.
Eh,
Sasa hii time shosho hakukua. Sasa bibi ya kuka sasa.
shosho naye alikuwa ameshakosana na guka yangu sasa.
Akaenda wapi?
Akaenda sasa kukaa kwa soko sasa.
Sasa anaishi peke yake.
Alikuwa anaishi peke yake hiyo time. Saizi kwanza si tu hii mwaka hii tu hata tuseme miezi 3 imepita 2 ndio amerudi sasa nyumbani.
Oh.
Juu ilikaa ilikaa ikafika ikapata hadi guka yangu amededi.
Oh, amededi.
Enyewe alirudi akadedi juu ya hiyo tu mashida ya miguu nini na anakunywa tu tei bado.
Pombe.
Sasa ikafikia mahali akadedi, unaona?
Oh, pole.
Hadi guka huyo shosha hakukuja mazishi ya bwana yake.
Wa, kwani okay.
Unaona? Yaani kuna venye walikuwa wanachukiana sasa zaidi hadi ule hataki kuona huyu. Sasa ikakuwa sasa singeenda huko juu hakuna mtu ako na cooperation.
Sasa kwa shosho, ungeenda kwa shosho.
Kwa shosho nako singeenda juu anakaa single room na ni mtu bado mzee, hana kazi ati anaweza jimudu ati atakusomesha. Nacheki ni mtu anatafuta tu ni vibarua anafanya mambo na kuuza sukari guru, anabeba mbili tatu hivi na ni mzee.
Oh.
Sasa hakuna venye angekusaidia. Juu siku ya kwanza venye nilienda yeye alisemaje, hana nguvu ya kunisaidia. Labda niende kwa maaunty zangu, unaona? Ama kwa mauncles. Sasa sitakuwa uncle zangu ni hao. Na mtu anakulenga tu life life. Anakulenga tu, ile anakulenga, yani wewe unadai akusaidia lakini yeye anakulenga tu juu ya shida uko nayo, unaona? Sasa imefikia mahali sasa ikakuwa ai, si nikaharibiwa tena hiyo kazi, karudi tena ushago. Sasa kurudi ushago nikaenda nikajiuliza mbona natesekanga hivi na nasikianga bado babangu mwenye alinizaa ako.
Na anakukumbuka.
Na ndio ameniruka. Huyu mwingine ameniruka, huyu mwingine tena nilienda nikaona hapana. Wacha sasa niamue kama sina mzazi. Eh? Na Nikakaa hivyo kama sina mzazi na mashida tu zangu, napambana na hali zangu, chenye napata nakula. Nikikosa na stay tu hivyo, unaona?
Ni hivyo. Sasa bado uko tu shago.
Ilifika mahali sasa nikatafutiwa hadi wera. Na ule tu auntie.
Tena akakutafutia mara pili.
Kazi sasa wera sasa. Nilikuwa nalipwa almost 15K.
15.
Sasa ikafikia mahali tena ameona sasa nimeondokea juu nilikuwa na stay na uncle wangu, akaona sasa huyu kijana anajisaidia sana.
Hmm?
Sijui yani venye wanafikirianga, yani unapata nikaa kwa na ile wivu na asemi.
Eh.
Unaona? Ikafikia mahali akaenda tu akaharibu ile kazi yangu. Juu wenyewe alienda akasema huyu ni mtoi wangu.
Wa?
Unaona?
Eh.
Sasa ni ile anaenda akisema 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 huyu mtu nilimtafutia kazi na hakuna kitu ananisaidia nayo. Ananipeanga tu 200 ama ananipea 500. Sasa hiyo hainisaidii. Unaona sasa hizo vitu anaongea.
Na wewe ulikuwa unampea?
Mimi nilikuwa nampea, for real nilikuwa nampea. Hadi God anaona tu nikisema hivyo, nilikuwa nampea. But yeye mwenyewe alienda akasema huyu mtu hakuna kitu ananisaidianga. Ni kama ni ile ukipea mtu 200 atosheki, yani ile asemi nataka unipeange thao kwa kila mwezi. Na unaona hiyo wera hadi sikufanya miezi inaweza fika miezi 7, 5 hivi. After sasa ile kujishikilia sasa nishakomboa kwangu, nisha buy mavitu hivi kwa keja yangu, nishajisort.
Eh.
Sasa ndio nianze kujisort home sasa. Ikakuwa sasa
Haumsaidii.
wera imeharibiwa hivyo.
Wa?
Alafu nayo corona ikakuwa
Ikafika.
sasa imekuwa ni ile tu kuzunguka hapa na hapa, unaingia kwa hii kampani, unauliza kazi hakuna, unaingia kwa hii ingine hakuna, unaingia kwa hii ingine hakuna. Almost inda hakuna mtaa sijazunguka mimi. Sidhani kama kuna kampani unaweza niambia ati hii kampani inaitwa aje, sijui. Nimeingia hizi makamp zote ziko hapa hivi. Na kitu inachangia mingi unapata hauna form 4 certificate, hauna ingine hata unaitishwa certificate ya class 8 hauna. Unaona?
Mm.
Sasa inakuwa tu ni mashida. Sasa ikakuwa mimi nilifika mahali nikaona wacha niende tu ushago. Unaona?
Mm.
Nikakaa ushago, nikakaa ushago. Sasa hizo unajua shosh yangu alitoka sana akaa na shosh.
Na mjomba.
Step shosh.
I mean sister yake.
Yaani
Sister ya shosho sasa.
brother wa guka mwenye amezaa madhe bibi yake sasa.
Oh, yeah.
Nikaa tu kwa shosh yangu but ni step.
Step eh.
Nikakaa kaa huko nikakaa na yeye, mimi nimekaa na yeye tu vizuri, hajanisumbua nini ama nini, ni ile mashida tu kidogo kidogo but hatusumbuani, yeye ananibeba tu kama mtoi wake. Na mimi nakuwa na feel tu poa. Sasa ikafikia mahali ikakuwa sasa anko wangu amekuja akasema acha nibebe huyu kijana nimtafutie hadi kama nitamwekea wera, hadi kama ni ya kuuza hata kama ni sweet ama ni atauza nini. Sasa nikakuja na yeye huku.
Huku Nairobi sasa.
Sasa ile kukuja na yeye sasa nadhani atanisaidia. Ikakuwa sasa huyu msee anapata do, anakuja nikaa kunionyesha madharau, umekula, sijakula. Eh? Na unataka kukula nini, wewe fanya hivi, niko na mbao iko hapa, ujiongeze kitu. Na saa hizo unaambiwa ujiongeze kitu. Hakuna pahali umeenda kazi.
Hata hajakutafutia hiyo kazi alikuwa anasema.
Hajakutafutia hiyo kazi na hiyo kazi hivyo ndivyo imezima hivyo. Ikakuwa anapata do, nikaa ananionyesha madharau, amepata do lakini hawezi niwekea hiyo kazi hata kama ni ya kuuza hizo sweets zenye alikuwa anasema. Sasa mimi nikashindwa nitafanyaje?
Wewe hukumuuliza kazi.
Sasa ni as in ikakuwa namuuliza tu, namuuliza juu mi niko na hoja na ni push life yangu. Unaona? Sasa niko na almost 24.
Oh, eh.
Sio? Na nikiwa na almost 24, hiyo ndio age sasa mtu anafaa afikie peli, anafikia peli anaweza oa. Unaona? But sasa utaoa, hauko kazi, uko tu hivyo desperate.
Hauna yeye.
Eh? Hauna msimamo ati niko hapa, huyu bibi nikioa nitalea na hii. Eh?
Mm.
Ni ile tu unadai ile life unaishi sio yenye unatamani uishi.
Eh.
But unajipata tu. Unaona?
Mm.
Mimi nilifika mahali nikaona ai, enyewe huyu msee nikaa nisaidii nini hiyo wera anasema nini nini. Sasa ikakuwa sasa nazunguka hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Nikitafuta tu venye nitasaidika.
Mm.
Inafika mahali umezunguka mchana mzima, hujapata hata 10.
Ukifika kwa keja unapata msee ndiye huyu. Umepata kitu? Sijapata. Hujapata aje? Hujapata aje? Kwani upatangi kila siku? Kwani ni nini inakuwa shida na wewe? Mbona mimi napata? Si unaona? Sasa unajiuliza kwani mimi ndio nililaaniwa ama nilifanya Mungu aje? Eh? As in life inaniendea hivi. Sasa imefikia mahali sasa zile harakati za kuja kuuliza huyu msee mbona unitoe ushago ukuje kuniweka kwa shida, kama hadi chakula ni shida kula.
Na huko ulikuwa unakula kaa vizuri na shosho.
Na huko nilikuwa tu stable, hadi kaa sitakuwa na doo, nitakula ni shida, unaona? Sina doo kwa mfuko. But
At least kuna chakula.
kuna chakula, kuna malazi, utateseka. Sasa imefikia mahali sasa ile kumuuliza mbona unanifanyia hivi, mbona unanifanyia hivi, mbona unanifanyia hivi, mbona unanifanyia hivi. Sasa ikafikia mahali ikakuwa ni kama chuki. Juu kweli ya always inaumanga. Ikakuwa sasa hadi inafikia kiasi ya kwamba ananiitia wasee wanipige ati namdharau.
Na mko naye kwa nyumba.
Sasa venye mnasolvingi mashida ati mbona unaniuliza hivyo ati kwani nilikuleta hivi, nilikuleta huku nikutafutie. Si ungoje ngoja tu namuuliza mbona nangoja unapata do inakuwa ni kama madharau hadi chakula ni shida na uko na do. Eh? Sasa ikafika mahali huyu mzee anaona nikaa anamkalisha life yenye hafai kukaa, unaona? Yeye anajienjoy tu kukunywa nini nini. Ikakuwa tu mimi namwambia tu kweli. Kama huwezi nilea mimi ama unichunge mimi mtoi wa sister yako, sioni hadi kama ukikuwa na familia utaichunga. Ikakuwa tu namwambia tu kweli. Ikakuwa tu always ukweli, ukweli inauma. Hmm? Asi ikafikia kiasi ya kwamba ananiitia wasee kama majirani. Unajua jirani kama huyo akiambiwa huyu jamaa sio mzuri ati nikaa anakujua juu ndiye anajua mwenye keja hapo. Na huyo ni jirani yake.
Na jirani yake.
Eh? Lazima huyu kijana si mzuri. Unaona? Unajua kuna mwenye hata jiuliza mara mbili, mbona huyu kijana si mzuri na hajainifanyia kitu.
Yeye atajua tu wewe ni mbaya.
As in, atajua wewe ni mbaya juu ashaambiwa na anko yako, wewe sio msee mzuri.
Ashaambiwa.
Ile tu unapigwa, unapigwa na ni mob, huwezi jiulizia. Hadi ukijiulizia unajiulizia ujitoe. Si ati unajiulizia upigane nao juu hatutawezana na mob.
Ni wengi.
Unajaribu tu kupiga mmoja ukijitoa tu at least uondokee.
Kujitoa. Toroke.
Sasa mimi ikafikia mahali ikakuwa sasa nani? Ikakuwa sasa imefika mahali sasa inabidi siwezi fika huko. Na ni usiku. Imefika usiku, siwezi fika huko, siwezi fika, hakuna yani peli naweza enda kwa saa hiyo. Sasa ikafikia kuna curfew na unaona hizo masaa zimeharibika. Sasa ikafikia sasa ni kulala, ni kuchukua tu gunia ya simiti huku kwa mjengo, unaweka kwa mguu, alafu ile ingine unaweka kwa kichwa.
Ulale.
Sasa hapa hivi katikati utatafuta hadi kama ni kijikaratasi hivi ujifunikie, but utajua baridi itaingilia huku na umbu tena ziingilie huku.
Nzukuru.
Unakuliwa na umbu, baridi ndio hiyo.
Baridi.
Hadi hakuna usingizi utapata.
Huwezi pata.
Unapata pata kidogo usingizi tena umbu inakuuma hapa, ingine inauma hapa. Unacheki? Sasa inakuwa tu unateseka, itabidi tu juu hauna otherwise. Itakuwa ukienda kwa huyu rafiki anakuambia mimi siwezi kusaidia. Ukienda kwa huku kwenye unaweza saidika huwezi saidia. Rafiki mwenye amenijali ni mmoja tu. Na ni huyo kijana sasa.
Jina yake, sema jina yake.
Jeff. Jeff ndiye ameweza kunisaidia.
Mwenye alitupigia simu.
Hakuna mwingine ameweza kunisaidia. Watu wa nyumbani, mwingine unampigia simu.
Mshukuru, mwambie thanks.
Ni thanks to Jeff penye umenisaidia. Nimeshukuru. God akubariki na kuongeze masiku.
Hadi sisi tumemshukuru sana. Kupata mtu kama huyo si rahisi na si eti ni relative, ni rafiki tu.
Si relative.
Sasa yeye mlipatana na yeye tu hizo harakati za kulalalala nje.
Harakati hapo nyuma ile wera ndio sasa ni ile wera niliharibiwa. Nilikuwa na ya pili sasa.
Ile ya kwanza ama ya pili? Hiyo ndio ulikuwa unalipwa 15K.
Nilikuwa nafanya na Jeff.
Oh.
Juu hata pale ile kazi ilifanyika hivyo na hivyo na hivyo. Na mimi ikakuwa nikaa nimefutwa juu ya bado urafiki wangu na Jeff hawaitaki. Unaona? Ni kama shetani anakujanga kwa njia yenye unaweza saidika, inakuwa yani upate huwezi saidika.
Njia zote inakuwa inazibika zote.
Pale nimetolewa juu ya Jeff. Unapata hatutaki kuonekana na Jeff, zile ati mnaongea nini, mnasema nini.
Ni venye tu unapata kwa wera mnakuwa mapartners wawili, mwingine mapartner, juu si kila mtu mtasikizana.
Marafiki, eh. Eh.
Utapata huyo amsikizani, huyu mnasikizana, but Jeff kakuwa ni rafiki yangu kabisa, hadi ikisemekana aje ananiambia, "We brother, tulia tu, iza. Tutaso jua venye tutaso." Sasa venye mimi nikakaa after nimefika mwisho sasa nikafikiri, hey, na rafiki wangu anaitwa Jeff.
Eh.
Juu hadi Jeff alifikia mahali sasa ikakuwa amefutwa.
Juu yako?
Ni hizo tu mashida. Ikakuwa sasa wanatuchuja, yani
Oh.
mi washanitoa, but bado wanaona tu nikikuja lazima nifike kwa Jeff bado nimgotee. Unajua Harif ni Harif.
Eh.
Edika usibebe ubaya kwa mwingine. Umesikia huyu akisema huyu ni mbaya, ubebe huyu hiyo ubaya na wewe hujaiona ubaya wa huyo mtu.
We, hufai kujudge.
Hakuna venye mi sikujudge na siwezi judge mtu, hivyo ndio nilisemanga kwa life yangu. Juu hadi kwa Biblia isipokuwa sijui penye inasema, mi najua enyewe
But hakuna kujudge. Usijudge.
do not judge. Sa mi sijudgingi mtu na mi Jeff tumefikishana hapo juu ya kujajiwa, tuseme tu hivyo. Ile mnaja huyu rafiki yako ni mbaya, yeye anaambiwa ubaya wangu na yeye hajaiona ubaya wangu. Na mi tumestay hivyo hadi ikafikia hapo. Juu kama ningembeba vibaya, angekubali kunisaidia.
So,
Na mi kama angenibeba vibaya, singemfikiria akuje kunisaidia.
Yeah, kuja kukusaidia. So ulimpigia tu simu na ni hivyo alikuchukua.
Na ni hivyo, sikumpigia juu sikuwa na simu, ilibidi tu nikuje kwake.
Au ulikam tu kwake?
Alafu ni saa ngapi? Mapema na asubuhi. Juu nimelala nje, imekuwa sasa niko tu hivi. Sasa nashindwa guy, kutakucha lini?
Asubuhi haifiki, baridi ndo hiyo.
Kutakucha lini? Asubuhi haifiki. Nimeenda kwa anti yangu kumpigia simu. As in kumwambia niko hapa hivi karibu na kwako, amezima. Sasa hapo ndio sasa ikakuwa, sasa hapo ndio sasa ikafika mwisho.
Akakuzimia.
Sasa nikajaribu kukaa chini nifikirie. Sasa hizo ni saa 11:30.
Asubuhi.
Ni ile siku sasa nimeamka mapema kitu saa 10 hivi na nusu juu nililala doni huko huko kwa zile madaraja huko kwa makarafat.
Huwezi.
Hapo ndio nililala tu. Siku ngapi?
Siku 3. Haukuli.
Hakuna kukula, utakula nini? Unakaa tu hivi unaangalia angalia huku unaangalia. Ukienda kwa best hivi anakuambia, "Mimi eti hata mimi sijakula." Na hivyo ndio unavumilia na hakuna ati venye atakwambia hata kuja hata ulale hata kama ni hapa nje kwa mlango penye nakusikia.
Wenye uko. At least hakuna baridi sana kama uko nje.
Bana, unajua nje mtu hajai lala nje hawezi jua. Nje ni kugumu na ni kungori. Saizi huwezi jua Nairobi ni kubaya, but ikifika usiku watu wanaishanga. Nakujanga nakaa nikawa wameisha. Juu watu wenye unaona mtu anapita, ukimwangalia tu hivi hadi uko pahali hivi unaona, ai, huyo msee amepita, kama si karao
Huwezi.
ni mwizi. Unaona? Sasa inakuwa sasa hadi umelala na uoga, si ati umelala ati ukiwa ati comfortable.
Uko comfortable, huwezi, juu uko nje.
Hauwezi. Yaani huwezi lala ati usingizi ati ukiwa umelala, hivyo ndivyo iko nani. Na hivyo ndio life yangu imekuwa hivyo.
Sasa rafiki yako mmekaa na yeye for how long?
Tuseme nimekaa naye after tuseme one week for now.
Oh. Poa. Sasa mpaka sasa hivi unafikiria like unafikiria kufanya nini?
Like mimi juu sina uwezo, kama ni kazi natokelezea. Eh? Eti kama ni gani, mi sichagui kazi yenyewe.
Huwezi chagua.
Unaona? Juu kwa ile situation niko. At least tu nijisaidie na niweze pia kupea Jeff.
Ujisaidie at least ukae kama mwenye anakusaidia pia.
Pia naweza msaidia kwa side zingine bado nikiwa wera juu. Kama niko wera na niambie niko na shida fulani, najua siwezi msahau kwa yale amenitendea.
Eh, huwezi.
But mi sichagui kazi yoyote itakayokuja.
Unaingia.
Kama kuna kazi, mtu anadai kufanyiwa kazi, mi niko.
Sasa kuna mtu maybe mwenye anaweza kuwa anaangalia hii video au anataka job na anaweza kuwa na hiyo chance. Sasa akikutaka atakupata tu kwa namba ya Dan, si ndio?
Jeff, Jeff, Jeff.
Jeff, yani Jeff. Eh, nitaiweka, nitawaekea. Usijali, siku moja itajipa na utapata job kwetu stable. Hakuna kitu yenye ina last forever. Everything inaishanga. Kuna tu siku, ipo tu siku yenye kila kitu itaisha na utakuwa na maisha poa tena, unaona?
Sasa usijali, we shukuru tu Mungu kwa maisha na kwa marafiki kaa Jeff, unashukuru tu Mungu juu kama si yeye sasa ungekuwa wapi? Hatujui venye ungekuwa, hata tungekufikia. Juu ni Jeff ndo alitucall. Guys, Jeff ndo alitucall akatuambia kuna best yake ako na mashida kama tunaweza kuja kumfikia. Na tumekuja mpaka Pipeline kwa ajili yake na ametupia story. Sasa anyone mwenye anaweza feel like anaweza mreach through any sort of help, hatuchagui, bora tu umefeel from your heart inaweza saidia msee, tutaweka namba yake ya huyo best yake bado juu is a loyal friend, ndo umfikie pia, juu huwezi mfikia tu bila kupitia rafiki yake. So ambia watu kitu.
Mimi cha kusema, naweza sema sina mingi ya kusema, but bado nikijifeel mimi kimimi nasikianga mwenyewe niko na talent bado, mwenye anaweza taka kunisupport, niko na talent ya usanii fulani, comedian, comedy, acting, yani najifeel niko na talent fulani but sijaigundua vizuri juu sina uwezo wa kuwafikia hapo.
Comedy.
Kwa hivyo mwenye yoyote anaweza kuwa na usaidizi yoyote, anaweza kunipata kupitia kwa Jeff.
Tutaweka namba yake. Tutaweka namba yake. So thank you very much guys for tuning to our channel. Today we had a brief story, but it's inspirational. Thank you very much for your time. Subscribe to our channel, like our videos, share our content to your friends and families. Drop a comment. Bye.